Pendwa katika Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari Dominika hii. Dominika hii ni Dominika 13, kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 43. Yesu alipokwisha vuka tena na kufikia ng'ambo ya pili, umati mkubwa wa watu ukamzunguka, yeye akiwa kando ya ziwa. Kisha kiongozi mmoja wa sinagogi aliyeitwa Yairo akamjia Yesu, akapiga magoti miguuni pake, akamsihi, binti yangu mdogo ni mgonjwa mahututi, tafadhali njoo umguse kwa mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaongozana naye. Umati mkubwa wa watu waliomfuata wakawa wanamsonga. Na alikuwepo mama mmoja aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Mama huyu alikuwa amehangaika sana, akiwa ametibiwa na waganga kila aina, kwa kutumia fedha yake yote kwa waganga, lakini hakupata nafuu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, kwa hiyo alimfuata kwa nyuma, akapenyeza kati ya watu, akaligusa vazi lake. Maana alisema moyoni mwake, nikiligusa tu vazi lake nitapona. Mara damu iliyokuwa ikimtoka ikakauka, akajisikia amepona kabisa. Yesu akafahamu kwamba nguvu zimemtoka, akageuka akawauliza wale watu, ni nani amenigusa? Wanafunzi wake wakamjibu, mbona unauliza ni nani amekugusa? Huoni umati huu ulivyokusonga? Lakini Yesu akazidi kutazama aone ni nani aliyemgusa. Kisha yule mwanamke akijua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni kwake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa imani upone kabisa ugonjwa wako. Alipokuwa akiongea, watu wakafika kutoka nyumbani kwa Yairo wakamwambia, usimsumbue tena mwalimu, binti yako amefariki. Lakini Yesu hakuyatilia maanani maneno hayo, akamwambia Yairo, usiogope, bali amini tu. Hakumruhusu mtu mwingine amfuate isipokuwa Petro, Yakobo na Yohani ndugu ya Yakobo. Walipofika nyumbani kwa yule kiongozi wa sinagogi, Yesu aliona vurugu na watu wengi wakilia na kuomboleza kwa nguvu. Alipoingia ndani aliwaambia, kwa nini mnafanya vurugu na kuomboleza? Mtoto hajafariki bali amelala. Wale watu wakamcheka kwa dharau. Lakini Yesu akawatoa wote nje, akawachukua baba na mama wa yule mtoto pamoja na wale wanafunzi aliokuwa nao, wakaenda pale alipokuwa yule mtoto. Akamuinua mtoto akamwambia, Talita kumi, maana yake binti mdogo, nakwambia amka. Mara yule mtoto akasimama akaanza kutembea. Alikuwa na umri wa miaka 12. Walipoona haya walistaajabu sana. Yesu akawaamuru wasimweleze mtu jambo hili, na akawaambia wampe yule mtoto chakula. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Katika Jumapili hii mwinjilisti na liturujia ya Jumapili hii inatufundisha kuhusu mada ya imani. Imani ya mwanamke ambaye kwa kugusa sehemu ya vazi la Bwana anagundua kwamba ameponywa, na imani ya Yairo ambaye anajitupa miguuni mwa Yesu ili kuomba uponyaji wa binti yake, na anaendelea kuwa na imani katika neno la Bwana licha ya kuambiwa juu ya kifo cha binti huyo. Bwana Yesu Jumapili hii anatufundisha yafuatayo. Kwanza kabisa ni swala la kuwa kando ya ziwa au kando ya bahari. Jumapili iliyopita tulitafakari kuhusu bahari ni nini. Leo ni mwendelezo tu wa ile mada pia ya bahari. Bahari na ziwa vinawakilisha maana ile ile tuliyosema Jumapili iliyopita, kwa maana ya dunia yetu hii yenye kujaa mema na mabaya, yenye hatari nyingi, lakini pia yenye mema. Jumapili iliyopita tulijifunza kuwa Yesu anasafiri humu duniani kupitia vyombo vilivyopo kama vile sisi wenyewe, kanisa, jumuiya, familia, sehemu za kazi, shuleni na kadhalika. Leo tunafundishwa kitu kingine kipya, kuwa hata kando ya bahari au ziwa Yesu anatembea tembea akifundisha na kuponya. Hii ina maana kuwa katika dunia yetu hii, kando ya yote yaliyomo au mbali na yote yaliyomo, Yesu yupo anatembea nasi akitupa mafundisho yake, lakini zaidi akitupa zawadi ya uponyaji. Neno hili linadhihirisha uwepo wa Yesu popote pale tulipo. Jambo la pili ni la Yairo. Yairo ni mkuu wa sinagogi, kumbe ni kiongozi. Angeweza kuwa kama mwenyekiti wa baraza la walei, angeweza kuwa kama mwenyekiti wa jumuiya na kadhalika.
Hata yeye anakumbwa na maumivu ya kuuguliwa na binti yake. Hii inatufundisha kuwa tusifikiri kamwe kwamba kwa sababu ya huduma tunayotoa kanisani kama viongozi wa halmashauri au wa jumuiya au wa taasisi fulani ya kanisa, basi ni kinga dhidi ya maradhi na balaa nyingine za kibinadamu katika familia. La hasha. Kutumikia kwetu katika kama viongozi katika nyanja fulani au mbalimbali hakututengi na ukweli kwamba kama wanadamu tutakuwa na mahangaiko na mateso wanayopitia wengine. Hapo ndipo unyenyekevu wa Yairo unapokuwa somo kwetu, kwamba haijalishi cheo tulichonacho, tunakumbwa na dhoruba, tunakumbwa na upepo na mawimbi makali katika maisha ya kila siku, lakini sharti ni kujishusha na kwa unyenyekevu kuomba uponyaji wa Yesu ambaye daima anasafiri pamoja nasi. Yatupasa kutokuwa walalamishi na badala yake kuwa na imani, na kwa imani yetu katika Kristo, Kristo atatenda katika lile tuombalo. Hapa tunajifunza kuwa na imani, tunajifunza kuwa imani ya wengine inaweza pia kuleta uponyaji kwa wengine, kwamba imani ya ndugu zako, wale walio karibu nawe, marafiki, jamaa, baba, mama na kadhalika, yaweza kukuponya wewe hata kama una imani. Imani ya wengine inaweza kuathiri kichanya maisha ya mwingine, yani kwa maana ya jirani. Jambo nyingine tunajifunza ni la mama aliyeponywa. Huyu mwanamke aliyeponywa alikuwa anatokwa na damu, damu tungesema ni ile damu ya hedhi. Anapata neema ya kuponywa baada ya mahangaiko ya muda mrefu, baada ya kuwa ametumia pesa zake zote kuhangaika karibu miaka 12 kwa waganga na kadhalika bila mafanikio. Lakini anafanikiwa mara moja tu anapoenda kwa mganga wa kweli ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, anayemwambia imani yako imekuponya. Kwa binti wa Yairo ilikuwa pia imani yako imekuponya. Ilikuwa pia kwa binti ya Yairo ilikuwa ni pia imani ya Yairo ambaye alienda kuomba uponyaji. Lakini hapa ni imani ya mgonjwa mwenyewe, manake kuna imani ya mtu ambaye ni jirani na yule anayeugua, lakini hapa kuna imani ya mgonjwa mwenyewe. Huyu mwanamke ni imani yake mwenyewe imemponya. Yule binti wa Yairo ni imani ya baba yake, manake Yairo ndio iliyomponya. Ama tungesema kwamba Yesu anatoa uponyaji katika hali hizo mbili za kiimani, kwamba imani yako mwenyewe binafsi unayeugua au ambaye unaumwa, na pia imani ya wale ambao wako karibu nayo, wale wanaokuuguza, ama ya mhusika mwenyewe au ya wale walio karibu naye, waombapo Bwana hutenda. Swala la kuwa wamehangaika huku na huko bila mafanikio ni swala ambalo hata leo sisi tunalipitia. Watu wengi wakiugua wanahangaika huku na huko wakitafuta uponyaji, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa mambo mengi ambayo pengine sio ya kiimani kutafuta uponyaji. Wanapokuwa wamekosa, basi mwishoni tu ndo wanakumbuka kwamba kuna tabibu wa kweli, na hivyo wanamrudia huyu tabibu wa kweli ambaye ni Yesu mwenyewe, na huyu huponya. Watu wengi huhangaika na waganga wa kienyeji mahospitalini, labda huku na huku, akiambiwa kuna hospitali fulani wanatibu hiki, anaenda, na mwisho ndio humkumbuka huyu mganga wa kweli ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, na uponyaji wake ambao ni wa bure kabisa, ambao hulipi chochote. Je, wewe ukikumbwa na maradhi hukimbilia wapi kupata msaada? Mahangaiko yako huanzia wapi kabla ya kuja kwa Yesu mwenyewe? Jiulize. Swala jingine tunajifunza leo ni swala la miaka 12. Miaka 12 inawakilisha makabila 12 ya Israeli. Manake huyu mwanamke aliugua kwa miaka 12, lakini pia mtoto ambaye ameponywa, mtoto wa Yairo, huyu binti alikuwa na umri wa miaka 12. Hii namba inawakilisha kumbe makabila ya Israeli ambayo kwa miaka mingi wamekuwa wagonjwa kwa kutokumtambua Yesu, wamekuwa wakihangaika na miungu, wakihangaika na sanamu, wakiabudu hiki na kile. Yesu tabibu wa kweli alikuwa hana nafasi katika maisha yao. Lakini baada ya Yesu kuja na kuanza kuwafundisha na kadhalika, kidogo kidogo wanapona, wanatoka katika magonjwa yao, wanaona tena mwanga upya, wanapata tena ahueni. Kwa hiyo kusema mbali na hivyo, wanaongoka kwa imani na kuponywa, na hivyo kuishi imani katika Kristo. Kumbe sio Wayahudi wote ambao walimkataa Kristo. Kuna wale ambao Waliweza kuongoka na kuweza kumfuasa Kristo, na hawa ni kama wale waliopata uponyaji na kurudi tena katika kundi kwa maana ya kuishi. Wapo pia wengine ambao ni wachanga kiimani, kama binti wa Yairo, na hivyo wanahitaji imani ya wakubwa wao ili kuweza kupona au kuweza kuvuka mazingira magumu ya maisha. Kwa mfano tungesema ya watu wazima, imani yao inaweza kuwaponya watoto wao wadogo zao ambao hawana imani na kadhalika. Je, wewe katika imani yako imekuwa ikifanya mazuri au ikimtendea haki nani katika familia yako, katika jamii yako? Je, kupitia imani yako ni wangapi wanafaidi? Ni wangapi wanapata yale wanayoyatamani? Au ukienda kusali unajiombea mwenyewe tu, waombei walioko jirani nawe? Swala jingine ni la kukata tamaa. Ndugu, jamaa, marafiki na watu walio karibu nasi wanaweza sana kutukatisha tamaa. Injili yetu ya leo kwa mara nyingine inagusia ukweli kwamba tusipokuwa na imani thabiti, wale walioko karibu nasi, kwa maana niliyosema ya majirani zetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, wanaweza kuwa kikwazo kwetu tusifikie neema tuiombayo, au tusiombe kwa imani kwa sababu wanatufanya tubeze ukuu au uweza wa Bwana wetu Yesu Kristo, na badala yake kukimbilia kule ambapo wanafikiri wao ndio kwenye chanzo cha tabibu ya kweli, maana waganga na kadhalika. Tuwe makini, wale watu waliokuwa wanamzingira Yesu hawakufurahia Yesu kuguswa na hivyo kuponya. Wanafikiri kwa hasi tu kwamba Yesu anazongwazongwa angali anatembea kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini Yesu alitambua kuwa katika kuzongwazongwa kwake huko kuna baraka imetoka imemwendea muhitaji, na anaponywa kweli yule muhitaji. Vile vile Yairo akanakatishwa tamaa na wale ambao ni watu wake na kadhalika, wanaomwambia usimsumbue Bwana kwa sababu bintio kashafariki. Yesu anampa matumaini na kweli wanapofika anamponya huyo binti yake. Yesu hataki tukate tamaa tuombapo kwa imani, lakini anatualika kujifunza pia kuwa na nguvu, kuwa na ujasiri, kuwa wastahimilivu, kuwa na subira katika imani. Anatumia maneno mazuri kwa ile, anasema usiogope ila uwe na imani. Tusiogope, tuombe kwa imani na tuwe na matumaini kwamba tutapata. Tusiwasikilize sana walioko jirani yetu ambao wanaweza kutukatisha tamaa. Yesu anapomfikia huyu binti wa Yairo akiwa amelala, anamtamkia maneno mazuri pia ambayo tunaweza kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Binti amka, au binti simama. Haya maneno ndio yanayomrudisha huyo binti katika hali ya kawaida ya maisha. Inatufundisha kuwa kwamba anayeponywa pia huwa anaalikwa kufanya kitu, anaalikwa pia ku move, anaalikwa pia kusogea, anaalikwa kuinuka. Kwa hiyo wewe unapoenda kuomba kuponywa, kuna jitihada pia ambazo unapaswa kuzifanya wewe. Kwa mfano labda itakuwa ni jitihada za kwenda hospitali, kutumia dawa kama daktari alivyokuelekeza na kadhalika. Unapoomba uponyaji na wewe unapaswa kufanya kitu ili basi uponyaji uweze kutimia ndani mwako. Uweze kukaa tu kigoigoi, unaambiwa simama, amka. Nasi tunaalikwa pia katika hali zetu kujua kuwashika mikono waliolala, walio chini, walio na shida ya kuinuka, wasiojiweza na waliokata tamaa, kwa kuambia amka, simama. Pale tulipo tutumie fursa tulizonazo ili kuweza kuwainua wengine waweze kusimama. Injili ya leo inatuhakikishia kuwa Bwana Yesu ataingilia kati katika ubinadamu wetu tunapokuwa katika hali duni na za mateso na za mahangaiko. Anakuwa katika ukaribu fulani nasi ili kutupa moyo, ili kutupa matumaini na zaidi kutupa uponyaji. Anakuwa mmoja wetu katika safari ya kutembea hapa duniani ya kama wahujaji. Anatushika mkono na kutuinua. Vivyo hivyo tuwashike wengine mkono na tuwainue. Anatufikia pale tulipo nasi tuwafikie wengine pale walipo. Ule mnong'ono ambao unakuja masikioni mwetu tutumie pia kwa wengine, tukisema kwamba usiogope, uwe na imani tu. Wapendwa katika Kristo, kwa haya ya leo basi nawatakia Dominika njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.